Na kaka yake Feisal Feitoto. E bwana, msala ambao umetokea juzi kwa ndugu yako Feisal Salum Feitoto baada ya rufaa yake na shirikisho la soka la mpira miguu Tanzania TFF kutupiliwa kando, ni moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana, swala hili ambalo limetokea kwa Feisal Salum na TFF wamemwamuru akae mezani na klabu yake kwa sababu wao walishalimaliza. Kwanza hili vipi kama kaka wa Feisal Salum?
Ni kweli hilo swala nililisikia juzi kwamba wanaongelea kwamba wamelitupilia ndani hiyo rufaa ya kijana wangu kwamba wao wanataka malizane na Young Africa. Lile swala kikwetu kama family limetutia sintofahamu kwa sababu ukiangalia ile ni shirikisho la mpira Tanzania, inapaswa ile kesi wao wamalizane nao, tujue kwamba Yanga wao hatima yao na kijana wetu ikoje. Sasa kijana alikuja na akatuambia kwamba ni kweli wametupilia ile mbali ile rufaa yake ambayo kwa sababu yeye mwenyewe anataka kufanya termination ya mkataba wake na Young Africa, lakini Yanga wanang'ang'ania kwamba kijana arudi waongee. Kinachopaswa kiongelewe pale TFF ndio hicho hicho ambacho watakachokiongelea huko wapi, katika meza zao. Wao wanachopaswa tu waje kama hao na viongozi wao na manini na management yao waje tu pale TFF, watu wamalizane pale. Kwamba kuongelea hiyo pande mbili zipo, pande za Feisal Salum na pande za Young Africa, ili tujue hatima ya kijana. Kwa hiyo ukisema waende kule nini Feisal aende kule Yanga akaonge nao, mimi naona si haki kwa sababu swala limepelekwa TFF, na ingekuwa swala hilo alihusiani na mambo ya TFF tungeenda direct na Yanga tukazozana nao, lakini swala limeenda direct na kwa TFF kwa sababu wao ndio shirikisho la mpira Tanzania na ni shirikisho ambalo linadili na kesi ambazo baina ya mtu na klabu au baina ya klabu na mtu au baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo sisi hii kesi ilipokuwa ni baina ya mtu na klabu. Sasa kama kesi ni baina ya mtu na klabu, nyinyi kwamba mnapaswa kusuluhisha hii kesi. Ndio maana tukaja kesi tukairipoti kwenu. Na nyinyi mkitoa ripoti kwamba hilo swala likamalizwa na Yanga, ni haki kwamba swala hilo limewashinda. Na kama limewashinda mtu anaweza akachukua hatua za kwenda juu. Ndio maana huwa tunashauriana aende kwenye hatua za kwenda kasi ili tupate ufumbuzi wa hii kesi, kwa sababu inaonekana kesi yao imewashinda kinamna moja au nyingine. Wao kwa hiyo Yanga wao wanapaswa tu kuja ili wamalizane na kijana ili aendelee na karia yake kuliko kumzungusha zungusha namna ile huku muda unaenda alafu wanampoteza katika direction ya mpira.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linasema kwamba mkataba uko wazi na mkataba ukisha saini umesaini. Feisal ana makosa kwenye huu mkataba kwa sababu yeye bado ni mali ya Yanga. Unavunjaje mkataba au unakaaje hivi hivi nje ya uwanja utaki kusogea klabuni wakati klabu imekuhitaji wewe, unakataa ikiwa na mkataba? Wanakwambia Feisal ndio mwenye makosa na sio Yanga.
Sawa, Feisal mwenye makosa, lakini kwenye mikataba kuna vipengele. Mtu hawezi kufanya kitu pasi na kusoma kipengele na kujifanyia. Feisal kipengele chake kitaka kuvunja mkataba, alipe mshahara miezi mitatu. Umeelewa? Na kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 100. Amefanya kitu hicho. Ametumbukiza katika akaunti yao, pesa wameirudisha. Kwamba ni bimaana kwamba inamaanisha kwamba walichokiweka katika vipengele vyao hawakifati. Hilo ni moja, nao watakiwa angalie hoja katika hoja zao. Sawa, yeye amefanya makosa katika hiyo vipengele vya nini vya mkataba wao. Kwa nini nyinyi msingemwambia bana, kutokana hivi umefanya jambo hili? Kwa kama termination ya mkataba wake inatakiwa ifanyike, wao wangemuita wakafanya termination wakaelewana. Kiasi fulani kinatakiwa nini waelewane, lakini wao dhana yao ni kwamba kijana wanadhani kwamba kuna timu inamtaka, ndio maana anadai hiyo kufanya nini termination. Kila mmoja na matakwa yake. Huyu ni kijana ambaye anafanya kari yake, anategemewa, anatamani pia yeye kuimprove na kupata vitu ambavyo baadaye kikaa amesema mpira umenifanyia kitu. Lakini mkiwa mnambana kijana wetu na yeye anapaswa kufanyaje kutimiza ndoto zake, inakuwa is not fair, inakuwa si haki kabisa. Kwa hiyo wao wanachopaswa tu kijana wetu wampe Nini criteria zao zote kwamba aweze kufanya kitu fulani ili waachane naye, ili wamalizane naye na ili sakata, kuliko kila siku kuhangaishana kwenda ma TFF kwenda wapi, alafu kesi ni hivyo hivyo, kila ukienda unatupilia mbali, unapoteza gharama, hakuna maana yoyote kinachofanyika, kitu chochote cha maana.
Kwani ukiangalia Feisal kwanza bado ana mapenzi na Yanga?
Ye mwenyewe alitamka kwamba mpaka mtu anafikia time kutaka termination, kwamba mapenzi yameshatoka. Mtu akitaka kufanya termination ya mkataba wake namna hiyo, ni kwamba yeye anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, mahaba tena ana, kwa sababu kuna kitu kinampelekea mpaka ikaleta habari hiyo ya kufanya yeye termination. Ingekuwa yeye ana mapenzi samani tu angerudi akazake akasaini, akawaelewa, akamuongeza mshahara, au angetaka wao kuongeza mshahara angemuongeza akanini, kwa sababu amevumilia miaka mingi na amecheza Yanga bakuli mpaka leo Yanga ina udhamini mzuri na wanashindwa kumsikiliza kijana kile kitu anachotaka. Wanalipwa watu mapesa ambao kila siku wanaenda makwao, wanaanzisha ma foundation, wanaenda makwao, sijui wana madde gani, sijui matatizo ya kifamilia, wanaenda makwao wanapewa pesa nyingi, alafu chamana kionekani. Kijana ambaye ni Mtanzania, proud of Tanzania, mnatakiwa mumpe kipaumbele kwa sababu ni kiwango ambacho anachokionyesha kikubwa kushinda hao ambao mnaowapa pesa kubwa. Why msimuongezee mkataba kijana? Kwa hiyo wanapaswa muongezee mkataba, wangemuongezea mkataba na pesa nzuri, mtoto angebaki na akafanya nini mazuri zaidi. Lakini wao wenyewe wanaona mazuri wamewafanya, lakini leo fadhila zake hazionekani. Mtu anadai haki yake anaonekana yeye ni mbaya. Hivi mtu ukidai haki yako kweli unaonekana mbaya? Na siku zote ukidai haki unaonekana mbaya. Yule ambaye unamdai yeye anakuona wewe ni mbaya. Ndio maana hii watu wanaona kwamba Feisal yeye ana makosa, lakini mimi namuona hana makosa kabisa kwa kudai haki yake. Ile timu hajazaliwa nayo kaikuta kacheza timu nyingine mpaka kaja pale. Si lazima acheze timu hiyo hiyo, timu ziko nyingi, lazima aende timu nyingine akacheze. Ndio
Msimamo wa familia uko vipi kwenye sakata hili?
msimamo tuondoke.
Muondoke Yanga.
Aondoke Yanga, hakuna msimamo mwingine tena. Ndio maana tunafuatilia kesi, afanye termination ya mkataba wake, aende akatafute changamoto nyingine, ambapo watu ambao wanaona thamani ya Feisal aende kule aoneshe thamani yake, kuliko kubaki sehemu ambapo una kwanza pia ukikaa nafsi yako kwamba unanungunika upate kile kitu unapata dhambi. Bora na nafsi iwe swafi. Ukicheza pale unaonekana kwamba umecheza swafi, unalipwa mshahara wako swafi, una matatizo, kuliko unalipwa mshahara unanungunika, inakuwa ni dhambi kwako. Kwa hiyo wao wanapaswa kumwachia kijana naye aende kule watu wanapomthamini akafanye kazi, aendelee, na pia proud of Tanzania, aje kusaidia timu yetu ya Tanzania.
Inaelezwa kwamba mchezaji akiondoka kwa songo mbingo kama hivi ndani ya Yanga huwa mara nyingi anakoenda haendi kuwa na performance nzuri. Watu wengi wa Yanga, wazee wa Yanga wanazungumza hivyo. Wachezaji wote ambao waliondoka kwa mikwara kama hichi ambacho amekianzisha Feisal, mara nyingi huwa wanafeli kwenye soka.
Kibati nzuri kijana wetu mamake bado mzima, bi mkubwa bado ni mzima. Na cha kushangaza huwa watu wanasema sana hivyo kama wao ni miungu watu, naye kuwajua kwamba kuna Mungu. Yule ni mtu ana mama yake, na nikupe siri, hakuna dua moja kubwa kama dua ya mama. Wewe fanya uchawi wako, fanya fitina zako, ushirikina, lakini mama akisimama kwa Mungu tu, dua yake inakubaliwa. Ndio maana Mungu akampa daraja tatu za kwa mbele ya nini? Mbele yake ni kwamba akishatoka yeye, wanaofuata ni wazazi wako. Ndio maana ukaambiwa ukitaka dua nini, ukitaka mambo yako yaende sawa kwa wazazi wao, wazee au wazee ambao wanataka kufanya hivyo pia wana wazazi wao. Kwa hiyo wao wafanye kitu hicho, mimi sidhani kwamba wao kwamba watamfanya kijana asicheze. Yeye mwenye kijana pia ana dua zake, na kijana pia tunamuombea, na kijana pia mama anamsimamia na kumwombea. Kwa hiyo dua ya mama ni nzuri kushinda wao wote wanao nini, wanaodhani. Mimi sidhani kwamba hizo dua zao wanasema kwamba wakimwachia, kwamba wao wanavyosema wamwachie ili wao wapate kufeli. Kwa nini sasa hawataki kumwachia? Mimi nataka wamwachie afu baadaye wamuone kwamba anafeli au anaenda wapi. Mimi nataka hilo jambo. Wao wanasema kwamba akiondoka atafeli au walioondoka nyuma atafeli. Mimi nataka wamwachie ili tuone hiyo kufeli kwao kutawezekana. Kwa hiyo sisi si kijana tufeli, ataendelea kupiga kusakata kabumbu na nyota itamwakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio wa kusujudiwa na kukabidhiwa kila kitu. Wao wanaomba kwa Mungu na sisi tunaomba kwa Mungu, na Mungu anajibu dua za wanadamu.
Ni klabu gani hapa kwa hapa Tanzania ambao unatamani ndugu yako achezee tofauti na Yanga?
Kwa klabu ambayo natamani kijana wangu acheze, Klabu hata ya nini Azam FC pia ni klabu nzuri ambao pia wanajali sana wachezaji. Ikibidi pia Simba Sports Club pia ni klabu nzuri ambao ni wapinzani wao, changamoto pia tuonekana. Pia ikibidi zaidi pia naona kwamba timu hizo pia Singida pia nao sasa hivi inakuja vizuri, ila katika hizo timu mbili ambazo ni Giant, napenda Simba na Azam.
Simba na Azam.
Out of hapo aende tu kwenye soka la kujengine, lakini mimi pia natamani sana siwe anacheza hata hapa Bongo, akacheze huko ili akaipeperushe bendera vizuri, kwa sababu vijana wengi wapo wanaopeperusha bendera kama kina Novatus Dismas Miroshi, wakina Kevin John wale, wakina vijana vingi sana wameenda wanapeperusha bendera huko ya Tanzania. Kwa hiyo pia natamani kijana pia aende huko apeperushe bendera kama kina Simon Msuva, ili baadaye wakija timu yetu ya taifa iweze ku be prouded out of nini mechi za nje, na pia yeye kijana pia soka lake na ile ambition yake ambayo anataka kuifikia ifike, iwe kama kina Mbwana Ali Samatta.
Bwana ni Lauzinho huyo, shukrani sana brother.